Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa kuleta amani ya kudumu nchini DR Congo uliofanyika Marekani chini ya Rais Donald Trump, ambapo aliwakutanisha Rais wa DR Congo pamoja na Rais wa Rwanda. Lakini baadaye kidogo tu tukashuhudia mashambulizi makali ya kundi la M23 yaliyofanyika huko Uvira, na baadaye tukapata taarifa kuwa kundi la M23 limeanza kuondoka huko Uvira. Je, huu ni mwelekeo wa kumaliza vita ama mgogoro huu? Mchambuzi wa masuala ya kimataifa ukanda wa Afrika Mashariki Godfrey Zamani kwa njia ya simu anatuletea uchambuzi wa mgogoro huu kama ifuatavyo.
Mwelekeo wa kumaliza vita hiyo ni bado ni ngumu sana, kwa sababu kufuatia yale mazungumzo, Marekani kwa ujumla yenyewe inalenga kuangalia kutazama maslahi yake, sababu tayari pale wao wamewekeza katika uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ili makampuni yake yaendelee kuchimba madini kwa usalama, lazima wahakikishe usalama wa lile eneo uwe ni wa kutosha. Kwa hiyo ndio maana Trump anaamua kuwaita Paul Kagame pamoja na Rais Tshisekedi ili kuweza kuhakikisha usalama uwepo ili waendelee kuchimba madini kwa vizuri. Lakini ukitazama pia Rais Paul Kagame naye kukubali wito, kama unavyofahamu Rais Paul Kagame ni kiongozi kwa Afrika, ni miongoni mwa viongozi wenye misimamo, lakini amekubali kwenda kuitikia wito wa Rais Donald Trump kwa sababu na yeye mwenyewe pia ana maslahi binafsi, lakini anaenda kama kinafiki vile, anaenda kumsikiliza Rais Trump ili aendelee kumwamini kwamba hana mchango wote, Trump aweze kumwamini kwamba hana mchango wote katika mgogoro ule, ili na yeye aendelee kufadhili yale makundi kwa njia ya kisirisiri. Kwa hiyo wote wawili wana maslahi yao pale. Trump ana maslahi yake kama Marekani, kama unavyojua Marekani inaangalia maslahi ya kudumu, na Paul Kagame pia naye nchi ya Rwanda ina maslahi yake pale kuendelea kuiba yale madini. Kwa hiyo ambaye haelewi mchezo unaochezwa pale kati ya watu hao wawili ni rais wa Congo DRC Felix Tshisekedi. Haelewi kama hizo nchi zote mbili zinafanya kikao kwa kila mmoja akiwa na maslahi yake binafsi pasipo kumwambia mwenzake.
Swali ni kwamba kwa nini alimuita rais wa Rwanda Paul Kagame badala ya kumuita kiongozi wa kundi la M23 ambaye anahusika moja kwa moja katika kuliongoza kundi hilo?
Trump anajua, anafahamu fika kwamba kundi la M23 linafadhiliwa na nchi ya Rwanda, na mataifa yote yanafahamu kwamba nchi ya Rwanda pamoja na kwamba anakukataa na kukanusha, lakini wanafahamu kwamba inafadhili kundi la M23. Kwa hiyo kumuita Rais Paul Kagame ambayo ndiyo chanzo au kiini cha kuendeleza ufadhili katika kundi la M23 ndio kinaweza, anaamini kinaweza kikasaidia kumfanya aache kulifadhili ile kundi ili amani tamalaki, alafu yeye aendelee kuchuma madini yaliyoko pale. Angeweza kuita kundi la kiongozi wa kundi la M23, lakini hata akimuita kiongozi wa kundi la M23 bado anajua nguvu kubwa inatoka, nguvu kubwa na kiburi chote kinatoka kwa kiongozi wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame. Kwa hiyo ndio maana aliona amuite Rais Paul Kagame badala ya kiongozi wa M23 ambaye anaweza akawaelekeza M23 kama wapunguze mashambulizi au wasitishe kwa muda, lakini yeye anacholenga kuendelea kuchuma yale madini katika hali ya usalama.
Kwa hiyo kuendelea kwa mashambulizi hayo huko Uvira inamaanisha moja kwa moja kuwa hakuna dhamira ya dhati ya Paul Kagame kusitisha mapigano hayo.
Ukimtazama Rais Paul Kagame tu kwanza mwenyewe unamtazama kwamba ni mtu ambaye ameenda kwa kulenga maslahi yake binafsi, lakini hana dhamira ya dhati. Ukimtazama uso wake tu anaonyesha hana dhamira ya dhati ya kusitisha hayo mapigano, kwa sababu kusitisha kwake, akisitisha mapigano manake unamaanisha kwamba kundi la M23 itabidi lianze kurudi, wapiganaji wale waanze kurudi katika nchi ya Rwanda na kwenda kumsababishia kuitawala nchi kunakuwa ni kugumu. Lakini pia ukimtazama Rais Donald Trump anaonesha kwamba kama vile ana nia ya dhati ya kumaliza mgogoro, lakini ukimtazama usoni ni kwamba nia ile ya dhati haipo. Ukitazama uso wa Trump unaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye anaangalia, anatazama, je, Marekani inapata athari gani katika mapigano ya M23 na serikali ya Congo DRC. Kwa hiyo anakuwa amelenga kabisa kwamba kusitisha mapigano ili mradi kwamba aendelee kupata kile anachokikusudia katika taifa la Congo DRC. Kama unakumbuka Rais Donald Trump aliwahi kusema kabisa kwamba nchi za Afrika bado hazitambui, zinatakiwa kuendelea kutawaliwa. Sasa ukimtazama mtu kama huyo hawezi akakudanganya leo hii akageuka kwamba anaonyeshe kwamba ana nia ya dhati ya kufanya Congo DRC iweze kujisimamia yenyewe, lakini yeye anacholenga, hata uso wake anaonyesha analenga maslahi yake binafsi. Japo ukimtazama Rais Felix Tshisekedi anaonesha kwamba ana nia ya kutaka mgogoro Kongo kati ya serikali ya Kongo na M23 uishe, lakini pasipo yeye kuelewa kwamba wawili hawa wamelenga maslahi binafsi, kila mtu bila kumwambia mwenzake. Ndipo sasa unaweza ukagundua kwamba Rais Paul Kagame ameweza kuziwini akili za viongozi wawili, Rais Donald Trump pamoja na Rais Felix Tshisekedi.
Kwamba anakuwa anaonyesha kuonyesha nia ya dhati katika uso, lakini dhamira yake ndani ya moyo wake haupo katika kusitisha yale mapigano. Kwa hiyo ndio maana inapotokea mazungumzo anajaribu kuambia vijana wale wa M23 na kiongozi wa M23 na vijana wake wote kujaribu kupunguza mapigano ili kuwatia moyo hawa viongozi wawili kuamini kwamba dhamira ya Kagame ni kusitisha mapigano. Lakini baada ya muda, baada ya makubaliano, tena mashambulizi yanaendelea. Utagundua kwamba ni mtu ambaye maneno yake na utekelezaji wa kile kilichopo kwenye dhamira ya moyo wake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni kujaribu kuwafurahisha Rais Donald Trump pamoja na Rais Felix Tshisekedi, lakini bado dhamira yake iko pale pale kwamba kuendelea kuchuma kilichopo Kongo DRC bila kuwarudisha hao vijana. Maana vijana wakirudi wao vijana wa M23 wakirudi, na maana wataweza kusababisha nchi ya Rwanda ishinde kutawalika vizuri. Kwa hiyo lazima anahakikisha waendelee kubaki kule kufanya mashambulizi na kuchuma kilichopo kule. Ila inapotokea makubaliano anaitika kinafsi kwenda kuwadanganya, inakuwa ni kama danganya toto, kusitisha kwa muda na baadaye tena kuendeleza mashambulizi. Kwa hiyo vita ya Kongo DRC na waasi wa M23 ni ngumu kumalizika, labda ije isuluhishwe na Wakongomani wenyewe na baadhi ya viongozi wa nchi za Afrika wenye uchungu na Afrika kama kina Ibrahim Traore, lakini sio mataifa ya magharibi kama Marekani.
Nini ambacho rais wa DR Congo alipaswa kukifanya ili kufikia mwafaka wa kuleta amani ya kudumu nchini DR Congo?
Alipaswa kwanza kuacha kuamini kwamba Marekani inaweza ikawatatua au nchi za magharibi au nje ya bara la Afrika wanaweza kusaidia kutatua mgogoro huo. Ajaribu kukaa na makundi ya waasi yeye mwenyewe ikiwemo kundi la M23, jaribu kuangalia ni nini wanachokihitaji na atekeleze matakwa yao. Lakini pia katika makubaliano hayo, katika mjadala huo, unapofanya usuluhisho wa pande mbili, lazima awepo mtu wa kutoka nje ambaye asiyehusika katika pande zote mbili ili aweze kuangalia tatizo liko wapi. Kwa hiyo ni bora angeshirikisha baadhi ya viongozi wa nchi za Afrika wenye hekima na busara na wenye uchungu na bara la Afrika, kama viongozi wa nchi za Afrika Magharibi, wakina Traore, wakina Assimi Goita, ambao tayari wameshaonyesha kwamba wana uchungu na bara la Afrika. Hao ndio wangeweza kuwa wasuluhishi kati ya Kongo DRC pamoja na waasi wa M23 na kujua wana nini wanachotofautiana na kuhakikisha utekelezaji unafanyika, lakini sio kutegemea nchi za magharibi ambazo zina maslahi na rasilimali zilizopo ndani ya Kongo DRC haziwezi kuleta suluhu ya kudumu.
Asante sana Godfrey Zamani kutokea huko Tanzania.